Aha, mkulima, nafikiri sasa umeona utofauti wa LG na hizi mbegu zingine. Nafikiri umejionea mwenyewe jinsi ambavyo imeseti vichwa vikubwa lakini vyenye afya njema. Sasa nikupitishe kwenye sifa ya LG. Mkulima, habari yako popote ulipo. Mimi ni Emmanuel Minja ama MINJA KILIMO, ni champion agronomist kutoka Seedco, na leo nataka kukupa mrejesho wa maendeleo ya shamba darasa letu. Mbegu yetu hii ni LG 50745 ambayo tumeipanda hapa katika kijiji cha Giting. Nilishawahi kuwapa maendeleo ya mbegu hii ilipokuwa changa, na sasa mbegu hii iko tayari kabisa, imeshakomaa. Kilichobaki hapa ni kukauka ivunwe. Sasa nataka nikupitishe kidogo uweze kuona setting ya vichwa ya mbegu yetu hii, lakini kumbuka hili ni shamba letu la majaribio, ni trial farm. Kwa hiyo tuna mbegu zingine nje ya LG, kwa hiyo pia tutaziona, alafu mkulima utapata kuona tofauti ya LG na mbegu zingine. Hili eneo lote la mbele hii ni LG 50745. Sasa twende tutazame sifa za hii mbegu. Okay, tukianza na sifa ya kwanza, kwanza ni muonekano wa vichwa vyake, ya head setting. Tunasema head setting. Utazame jinsi ambavyo vichwa hivi vimesetiwa. Vichwa kwanza ni vikubwa, saizi ya kichwa ni kubwa, lakini mbali ya ukubwa wa saizi ya kichwa, vichwa vimeinama, ni vimeinama kwenda chini. Sasa hii ni defensive mechanism kwa mbegu yetu hii, kwa sababu ndege hapa hata kama akila anakula kwa tabu, lakini ukitazama hizi mbegu yani hazijaliwa. Ukiangalia mbegu zetu hazijaliwa kabisa, LG haijaliwa. Kwa wale wakulima ambao mnapambana kutaka kupata mbegu ambayo hailiwi na ndege, basi chaguo lako ni LG 50745 na sio mbegu nyingine yoyote. Kwa hiyo cha kwanza ni hivyo vichwa, lakini cha pili ni size ya kichwa. Unaweza ukatazama size ya kichwa. Na ikumbukwe hii mbegu tumepanda tarehe 14 ya mwezi wa 3 2025, tarehe 14 mwezi wa 3 2025, haikupata mvua. Kwa hiyo ni drought resistant variety, ina uwezo mkubwa sana wa kustahimili ukame. Unaweza ukaona kichwa ni kikubwa kabisa, pamoja na kwamba imepata mvua chache sana, lakini inakwenda vizuri. Sasa nikuingize ndani ukatazame sasa uone utofauti wa LG na mbegu zingine na kwa nini uchague LG na sio mbegu nyingine yoyote. Na hapa sasa niko kwenye trial farm, ni hii hapa trial farm yetu ambayo ina ploti tofauti tofauti za alizeti variety tofauti tofauti. Sasa nitakupitisha uweze kuona ploti hizi, lakini utaona pia ploti yetu ya LG jinsi ambavyo imeperform ndani ya hii trial farm yetu. Unaweza ukaona ziko mbegu aina 8 tofauti tofauti ziko katika eneo hili. Hii hapa, hii ni ploti ya kwanza. Hii ni ploti ya kwanza ambayo unaweza ukaona jinsi ilivyoenda juu, alizeti yake iko juu kabisa, juu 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 juu. Nitapita haraka haraka, lakini hapa tuna ploti nyingine, na uzingatie jinsi ambavyo alizeti hizi zinavyoseti vichwa vyake ukilinganisha na mbegu yetu ya LG. Kwa hiyo ukaona jinsi ambavyo vichwa vinakuwa setted, unaweza ukaona vichwa vimesimama kabisa, yani viko wazi wazi. Hapo ndege hapo, ndugu yangu anakula kwelikweli. Ngoja tuendelee kwenda. Hii ni ploti nyingine, na unaweza ukaona jinsi ambavyo inaseti vichwa vyake, lakini saizi ya vichwa, lakini unaweza ukaona mashambulizi ya ndege. Unaweza ukaona jinsi ambavyo ndege zinashambulia. Unaweza ukaona hii ni kwa sababu ya jinsi ambavyo kichwa hiki kimesetiwa. Unaweza ukaona mkulima, ndege wamekula kabisa karibu nusu, wametuachia tuseme ni robo tatu kabisa, wameacha robo. Unaweza ukaona hapa nako wameshambulia, hapa nako wameshambulia. Kwa hiyo unapochagua mbegu mkulima, lazima uzingatie vitu kama hivyo. Kwa hii ni ploti nyingine, hii ni ploti nyingine, na hii ni mbegu tofauti na hii. Tunaendelea hapa, tuna bloku nyingine tena.
Hii hapa ina sahani kubwa nzuri, lakini vichwa vyake vimesimama, havijainama, vichwa vimesimama. Vinatengeneza mazingira rafiki kwa ndege kuweza kuishambulia kama unavyoweza kuona namna hiyo. Unaweza ukaona ile zimeshambuliwa. Hii hapa ni bloku nyingine, na yenyewe unaweza ukaona jinsi ambavyo vichwa vimesetiwa. Kwa hiyo ukitizama karibu mbegu zote vichwa vyao vimesimama namna hii, vimesimama yani vinamshawishi kabisa ndege ashambulie. Na mkulima, lengo la kukuonyesha haya ni kutaka kukupa ufahamu, uchague, ujue kuchagua mbegu bora. Usikimbilie tu unataka kambegu kwa muda mfupi, lakini madhara yake ni haya. Mbegu ya haraka inakomaa haraka, madhara yake ni haya. Hii ni moja tu kwa sababu ya jinsi kichwa kilivyokaa, ndege wanakula kiurahisi. Yani hapa kama isingekuwa hii mitego, yani hii kichwa yote ingekuwa ishaliwa. Kwa hiyo angalau kwa sababu ya haya makelele kelele ya hii mitego yanapunguza punguza makali ya ndege kula. Lakini kinyume na hapo, variety kama hii ni inaliwa yote. Lakini kingine kwenye variety za muda mfupi namna hii, mkulima, madhara yake ni kiwango cha mafuta. Zinakuwa na kiwango kidogo sana cha mafuta kwa sababu zinawahi kukomaa, hazijijengi vizuri. Sasa tunaingia kwa mnyama hapa. Huyu ni mnyama LG. Unaweza ukaona yani kwa macho tu anaonekana jinsi ambavyo ameseti, jinsi alivyo, yuko tofauti na hizi zingine. Unaweza ukaona jinsi kichwa kilivyoshiba alafu kimeinama kabisa chini. Hiki hapa kimeinama chini kabisa, alafu cheki sahani hiyo ilivyojaza. Hii ni LG 50745 hii ambayo ndio ile ya kule mbele, ndio hii ambayo iko ndani ya trial farm. Unaweza ukaona jinsi ambavyo imejaza punje, lakini imeinama 90% imeinama. Na ukitazama ploti yetu hii haijaliwa na ndege, yani haijaguswa hata kidogo. Ukisema ukague, hata ukikagua moja moja, hakuna ambako pameliwa na ndege. Cheki sahani, sahani la kueleweka kubwa, punje za kueleweka, zimejaa vizuri na imeinama chini kabisa. Unaweza ukatazama imeinama kabisa. Ploti hii ni LG pamoja na hii ya huku, ploti ziko mbili mbili. Hii nayo ni LG. Unaweza ukaona jinsi ambavyo zimeinamisha vichwa mkulima. Hii ni defensive mechanism ya mbegu yetu, lakini kingine ni disease resistant, inakinzana sana na magonjwa. Unaweza ukaona jinsi ambavyo hiki kichwa ni kizima kabisa, hakina changamoto yoyote, kiko vizuri kabisa na maradhi hayaisumbui hii mbegu. Huo burunga umetokea, lakini tayari mbegu imeshakomaa, kwa hiyo haina athari yoyote kwenye usetiji wa punje za mbegu yetu. Kwa hiyo nafikiri kwa mpaka hapo nafikiri umeona utofauti wa LG na mbegu zingine na kwa nini uchague LG na sio mbegu nyingine yoyote. Nafikiri hili shamba limekupa majibu. Ukitazama zile variety zingine kule, ukija ukitazama hii LG hapa inajieleza kabisa kabisa. Aha, mkulima, nafikiri sasa umeona utofauti wa LG na hizi mbegu zingine. Nafikiri umejionea mwenyewe jinsi ambavyo imeseti vichwa vikubwa lakini vyenye afya njema. Sasa nikupitishe kwenye sifa ya LG. LG ni mbegu ambayo inakomaa kati ya muda wa siku 90 mpaka siku 120 na iko tayari. Hili shamba darasa letu pamoja na hili shamba la majaribio kwa maana ya trial plots au trial farm tumelipanda tarehe 14 mwezi wa tatu. Kwa hiyo 14 mwezi wa nne, 14 mwezi wa tano, 14 mwezi wa sita, 14 mwezi wa saba. Tarehe 14 mwezi huu wa saba litakuwa linatimiza miezi 4 siku 120. Tayari alizeti hii imeshakomaa kabisa. LG tayari imekomaa. Hapa kilichosalia sasa ni kukauka na kuvunwa, lakini yenyewe imeshakomaa. Lakini kwenye upande wa mavuno LG 50745 ina uwezo wa kutupa kati ya gunia 12 mpaka gunia 20 za kilo 70 katika ekari moja ambayo imepandwa vizuri kitaalamu, ikasimamiwa vizuri, ina uwezo wa kutoa mavuno hayo. Lakini kwenye upande wa mafuta ambapo haswa ndio chimbuko na kusudi la mkulima kulima alizeti, basi LG ina uwezo wa kukupa kati ya lita 25 mpaka lita 30 katika gunia moja la kilo 70.
Katika gunia la kilo 70 na uwezo wa kutoa mpaka lita 30. Kwa hiyo ni alizeti ambayo iko kimkakati, iko kibiashara. Kwa wewe mkulima ambao unatarajia kufanya kilimo cha alizeti kibiashara, basi chaguo lako ni LG 50745. Na mpaka hapo sina la ziada, na mbegu zetu zinapatikana kwenye maduka yote ya pembejeo. Ukifika kwenye duka lolote la pembejeo ukiuliza LG kutoka Seedco, basi utaipata mbegu yetu, na maduka yametapakaa nchi nzima na tunasambaza mzigo wetu nchi nzima. Seedco is the home of bumper harvest. LG ndio mwamba kabisa kwa mavuno na mafuta ya kutosha.